Dar es Salaam hapa tunasema kwamba tuna wakazi wengi sana, na kwa takwimu zilizopo ni kwamba watu ambao wamekushaingiziwa umeme kikaya tunazungumzia si chini karibu ya milioni 1 kasoro kidogo, kama 900,000 plus kwenda kwenye kama 970,000, ambao ni wananchi tunasema kwamba ni kaya ambazo tayari zimekushaingiziwa umeme wake. Na kiasilimia Dar es Salaam tuko asilimia 95, kwa maana kwamba baadhi ya maeneo machache kama Chanika, kama Gongo la Mboto na kama ule upande mwingine wa Kigamboni, hii asilimia 5 hii ndio inahusu hayo maeneo. Lakini tuna expect kwamba pengine mpaka kufikia miezi michache hapa mbele asilimia ya kutandaza huo umeme itakuwa kwa asilimia 100 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa swali kubwa limeulizwa na ndugu yetu kwamba kwa nini labda sasa kunakuwa kuna huko katika jibu limekuwa ni zuri sana. Na moja jibu zuri ni kwa sababu kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la wahitaji. Na Dar es Salaam inatajwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 itakuwa ni miongoni mwa mega cities 7 katika Afrika ambazo kwanza zinakuwa kwa kasi sana. Na kukua kwa kasi sana hatuzungumzii labda inakuwa, maana yake inapokuwa inachukuliza viwanda, inachukuliza matumizi ya kawaida kwa maana domestic use, inachukuliza mitambo mingine kwa ujumla wake. Na ndio maana tuko sasa leo tunasema tunakwenda kwenye matumizi ya megawatt not less than 500 karibu 16, lakini hali ikiwa nzuri kabisa kati mvua na kila kitu, matumizi ya AC yamepungua na kila kitu, angalau tunakwenda 506, tunacheza hapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matumizi yetu sisi ni makubwa sana. Na nafikiri hata mapato ya TANESCO karibu bilioni kama 150, lakini karibu bilioni 70 zinatoka Dar es Salaam. Karibu bilioni 70. Maana yake hii ni kuonyesha kwamba Dar es Salaam hapa pana wakazi wengi sana ambao wanahitaji kabisa hiyo fursa. Hata kwenye mapato ya kawaida wenzetu wa TRA kwa maana domestic his revenue ni karibu trilioni 4 kwa makisio yao, lakini trilioni 3 zinatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake Dar es Salaam ni mahali ambapo ni panatakiwa kupangalia kwa jicho kubwa sana. Kwa hiyo kwa nini tumekuja hapa? Jambo la kwanza ni kuwaeleza wananchi, kuwatia moyo wananchi kwamba haya nimeona hapa ni maendeleo makubwa sana. Unajua hapa ni not less than trillions kadhaa, si ndio? Maana ni matrilioni hapo ziko hapa. Lakini hiyo teknolojia tu kwa ujumla ambayo unaiona kutoka Kinyerezi 1, unaiona jinsi Kinyerezi 2 ilivyo advance kwa maana ya teknolojia zake kwa ujumla. Huku tuko kwenye simple technology ya cycle, lakini huku tuko kwenye combined cycle ambayo sasa inatumia teknolojia ambayo kama ulivyosema ni kubwa tena zaidi. Huku tunakwenda kwenye production ya almost 27.97 ya megawatts kwa maana ya kila mtambo kwa mitambo 8, na hii miwili inakwenda kwenye megawatt 40. Sasa nayo ukizidisha hapo tunakwenda mbali kidogo. Sasa hiyo nayo ukiangalia ni struggle kubwa sana ya nchi, na ni succession nzuri kutoka awamu ya 4 imekuja awamu ya 5, imekuja awamu ya 6. Leo tunazungumzia awamu zote tatu zinazungumzia extension na maboresho ya Kinyerezi, jambo ambalo kumbe baada ya muda fulani tunaamini kabisa kwamba Tanzania inaweza ikawa sasa ina umeme ambao kwa kweli uko very stable. Malalamiko mengine yalikuwa ni kwa wenzetu wa viwanda, kwa mfano vya huku Chang'ombe, lakini nimefurahi kwamba shirika sasa lina struggle nalo kuweza kujenga substations ambazo ni hapa Tazara wanaendelea na mazungumzo, kwa sababu mpaka sasa tunategemea Pugu, tunategemea na Ilala, si ndio? Lakini kwamba ikiongezeka pale hali maana yake itaendelea kuwa stable, pamoja na kule Dege kule upande wa Kigamboni, lakini tumezungumza pia upande huu wa Kivule hapa, hii mitaa yote hiyo nayo pengine tuweze napo kuongeza substation ambayo inaweza pengine kuwa na ikaleta tena stability nzuri zaidi. Sasa mkiongeza tena haya matransformer ambayo ni mmesema yanaweza kawa na ni KVA au MVA, MVA 175 kwa moja. Sasa kwa mbili maana yake zitakwenda parefu zaidi. Kwa hilo nalo tunategemea kwamba wananchi wanaweza pia kupata aweni zaidi katika masuala hayo yote ya umeme. Kwa hiyo jambo letu sisi kwanza ni kuwapongeza, lakini jambo la pili, msichoke kutoa elimu kwa Watanzania, kwa sababu kuna mtu katika hili anaweza kafikiri hili ni siasa. Umeme hauna siasa, umeme ni utaalamu pase. Na kama ambavyo pia umezungumza engineer, kwa maana kwamba lazima TANESCO pia mmeona, lazima pia tuwe na intervention fulani inayohusiana na mambo ya mazingira. REA lazima pia kuwa na package inayohusiana na mazingira. DAWASA lazima pia kuwa na package inayohusiana na mazingira.
Leo kinachoendelea kwenye masuala ya ukame ni climate change na effects zake kwa ujumla. Leo tunazungumzia mvua nyingi sana, na ambazo mvua nyingi sana pia huwa zinaleta madhara makubwa. Zinaweza pia zikaharibu pia hata mitambo yetu, kuliko kuleta faida zinaharibu. Sasa hiyo nayo ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi, angalau kufanya stability kidogo kwenye hiyo hali ya hewa na mambo mengine namna hiyo, lazima tuwe na hizo interventions ambazo ziko kwenye upande wa mazingira. Leo ukienda mpaka ukanda mwingine huko, masuala ya mti, kuna watu wengine wakiona tu mti, yani muda huo pressure inapanda. Mti tu akiuona pressure inapanda, na ili apone anahitaji kukata mti. Sasa watu wa namna hii ni hatari sana kwenye ustawi wa maisha yetu. Tumekwishaona kwamba kuna hatari kubwa dunia ikiingia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Na ukienda kwa wenzetu Ulaya ambako tayari nako wamekwisha experience hili kubwa, lakini ukienda ukaangalia namna wanavyoheshimu miti, unaweza kuona kabisa kwamba labda pengine sisi huko hatujitambui. Kwa hiyo nadhani pia ni muda mwafaka wa kuwa sana hizo interventions ili angalau mwisho wa siku basi hali iweze kwenda iweze kuwa nzuri zaidi. Mkurugenzi amesema kwamba tulikuwa tunajua kwamba umeme wa maji ndio mwingi zaidi, lakini kumbe ni umeme wa gesi ndio mwingi zaidi. Na hii ni kuambia tu Watanzania kwamba kumbe tukitunza vizuri mazingira yetu, umeme wa gesi tutaanza nao pengine kuondokana nao kidogo, tunakwenda kwenye umeme zaidi wa maji, na kwa mantikio pengine hata unaponunua duku yako pengine ile bei ya unit moja inaweza ikashuka zaidi kwa sababu production cost zitakuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo tukifikia maeneo hayo, manake hata nguo ambayo iko produced kwenye kiwanda kama ilibidi uinunue kwa shilingi 10,000 kwa sababu tu ya production cost, kumbe itabidi uinunue kwa shilingi 7,000 kwa sababu production cost imeshuka. Sasa hivi vitu ni taaluma tu ya kawaida kwamba maisha bora yanawezekana kama sote tukijitambua kwamba mazingira ndio jambo muhimu sana ili kila mmoja aweze kulitunza. Kwa na wale watumishi kule tumeona kuna 72 na huku nako, ingawa kule umezungumza wamesema tuna gender equity, kwa maana kwamba tuna 60 kwa 12. Sasa nadhani ndio hiyo. Hivi hapo mmebalance eti, maana mimi hesabu kidogo. Na huku nako ni watumishi 60. Kwa maana kwamba 53 kwa 7. Sasa sijui wanawake kwa sababu mko hapa sijajua. Lakini nafikiri tutaendelea zaidi. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kuvilazimisha. Unapokwenda chuoni unakuta pengine wamejiunga wanawake watano kwenye kozi labda ya mambo ya maumeme na uinjinia huo. Huwezi ukasema sasa ukachukua wengine wa arts kwa sababu tunataka kubalance. Haiwezekani. Watakuja kulipua mitambo hiyo. Kwa hiyo kinachotakiwa maana ni kwamba na nyinyi kama shirika, intervention nyingine ni ya kuencourage hawa engineers kutoka chini ili angalau waweze kuipenda field yenyewe kwa ajili ya succession plan na masuala mengineyo ya kishirika. Na hapo ndipo tunaweza tukawa kwa kweli sasa tumefikia maeneo ambayo kutakuwa kuna the so called equity ambayo inawezekana kabisa wote tukazitumia vizuri hizo fursa ambazo zipo ndani ya shirika. Kuna ukienda kwa baadhi ya watu, sijui hapa kuna kabila la Kichina, nadhani hamna. Ukienda wa China wanasema wana trust zaidi wanawake. Na wanakwambia kabisa ukitaka mtambo wako ufanye kazi ajiri sana wanawake. Sasa hao ni wa China. Lakini sisi huku nadhani sehemu kubwa tunaaminiana wote. Kwa hiyo tuendelee kuencourage basi angalau pande zote ziweze kuwa imara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.